Serikalini ni lazima tu adopt mfumo wa kufanya tathmini, tena bila kuhurumiana. Akitokea mtu yoyote anataka kufanya hili jambo kuwa la kawaida, huyo sasa tushughulike naye. Kwa nini tunapenda kuambiwa habari njema tu? Ni kwa sababu tunafikiri hizo zinatusaidia, lakini muhimu ni kujua ukweli ili huo ukweli ufanyie kazi mapema. Kwa maana hiyo, katika mchezo kama nilivyotoa mfano, mchezo wa mpira wa miguu, marefali ni ninyi. Katika miradi na programu zote marefali ni ninyi. Mwendelee kuwa marefali wema mnaotenda haki kwa kufuata misingi na taratibu na miongozo mliowekewa. Onyesheni madhaifu bila kumwogopa mtu, lakini semeni mema kwa sauti kubwa ili wananchi wajue serikali yao inafanya kazi. Ikitokea mahali fulani mtu yoyote akajaribu kukurudisha nyuma kwenye kazi yako, ujue anakukwamisha wewe. Akiwa mkubwa wako wa kazi, najua huwezi kumkemea, lakini mwambie huu ni wajibu wangu. Nimepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa ufuatiliaji vinaongeza thamani na ufanisi katika shughuli zote za maendeleo katika nchi yetu, ili wananchi tunaowaongoza waliotupa dhamana wapate huduma iliyo bora wakati wote. Nataka muendelee kwa hatua kubwa zaidi. Mafanikio mlioyapata kwangu nasema ni makubwa, lakini bado tunahitaji zaidi kutoka mikononi mwenu. Tunahitaji zaidi kutoka mikononi mwenu. Tunataka tuone kila wizara, kila taasisi. Nimeambiwa hapa mwaka jana nilivyokuwa nimewapa maelekezo ya kufanya ndani ya serikali. Hapa mfano mdogo tu, na hii ni baada ya tathmini tuliyoifanya. Tathmini inaonyesha picha halisi ambapo 40% ya washiriki walibainika wako katika hatua za awali za kujifunza kujua maandalizi ya viashiria vya mfumo wa ufuatiliaji na 50% walibainika kukosa kabisa ujuzi wa kujua maandalizi ya KPI. Si mnaona miaka miwili ya makongamano haya tuko 50%. Sijajua mwakani tutakuwa na hali gani. Sasa hiki ni kioo kituonyeshe, na ninyi ndio wataalamu tunaowategemea. Mwende mkafanye hiyo kazi ili tupate zaidi. Tunataka watu wafanyiwe tathmini kila mmoja, tuache mambo ya surprise ya kila mtu anashangaa jambo linatokea. Unapeleka umeme kwenye kijiji fulani, wakati unafikisha umeme, kesho unatega mgongo kuondoka, kuna nyumba 20 hazina umeme. Lilipaswa hilo lionekane mapema ili uwe na mpango kabla ya kupeleka huo umeme, ujue pamoja na kwamba napeleka umeme, umeme una kawaida ya kuvuta watu. Maana yake ni kwamba by projection, hapa nilipofikisha umeme kuna wakazi 200, baada ya miezi 6 watakuwa 450. Ukiwa na hilo ufuatilie kwa karibu ili ikupe nafasi ya kupanga budget. Unapanga budget ambazo ni realistic. Ndio maana ni rahisi serikalini mtu kuja na kuambia changamoto ya kwanza ukosefu wa pesa. Hukuona ukosefu wa pesa kabla? Kwa sababu hatufanyi tathmini kwa ukaribu ili tuweze kujua matatizo ya kesho, tuyaone leo, tutafute suluhu leo ili kesho ikifika itukute tuna suluhu mkononi. Ni matumaini yangu kupitia kwa kongamano hili mmepata fursa ya kupata mafunzo, kubadilishana uzoefu, kubadilishana mbinu mbalimbali za kiutendaji. Nimefurahishwa sana na ongezeko la washiriki. Hilo ni jambo moja. Je, tija ya wale wanaoshiriki mahali pa kazi lazima ifanyiwe tathmini, kwamba tulivyokuwa Mwanza, tulivyokuja, tulikwenda kuwaathiri wenzetu kwa kiwango hiki kwenye taasisi tunazozisimamia. Na hiyo ni matumaini yangu kuwa mtakapohitimisha kongamano hili na kurejea kwenye vituo vyenu vya kazi, mtakwenda kutekeleza maazimio yote kwa vitendo, ninyi pamoja na watumishi wengine mlionao. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa maelekezo, mimi ni mdogo mno kutoa maelekezo mengine. Nataka nirudie kusema kuwa maelekezo yote aliyoyatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anafungua kongamano hili mkayafanyie kazi. Na mwenye mkuu, haya ndiyo mambo utakayowafanyia tathmini siku nasoma risala kwa mgeni rasmi siku ya kufungua Dodoma 2026 Septemba.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili ni sehemu ya uhamasishaji wa masuala ya ufuatiliaji na tathmini ya afua mbalimbali za maendeleo ili kujenga utamaduni wa utendaji na uwajibikaji katika kutekeleza shughuli za serikali. Mwaka huu Kwenye kongamano hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kupata washiriki zaidi ya 1200. Hivyo kongamano limehusisha washiriki kutoka nyanja mbalimbali zikiwemo serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi binafsi, mashirika ya kimataifa pamoja na viongozi na wataalamu wa ndani na nje ya nchi. Kwetu Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaona haya kuwa ni mafanikio ya kipekee au kongamano hili kuwa ni fursa ya kipekee ya kubadilishana uzoefu na kuongeza ushirikiano wa kikanda na kimataifa katika eneo hili la ufuatiliaji na tathmini. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika siku ya tatu ya kongamano hili washiriki wamepata uelewa. Katika siku tatu za kongamano hili washiriki wamepata uelewa wa kubadilishana uzoefu katika masuala mbalimbali ya ufuatiliaji na tathmini yaliyofanyika kwa kupitia uwasilishaji wa mada mbalimbali, lakini pia kulikuwa na mijadala ya kitaalamu, mafunzo mahususi, lakini pia kulikuwa na maonesho. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali imeendelea na jitihada za kujenga uwezo wa kitaalamu kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za elimu na mafunzo ikiwemo Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, taasisi yetu ya uongozi, Chuo Kikuu cha Mzumbe, Benki ya Dunia, taasisi ya Devo kutoka ya nchini Ujerumani, shirika la Clear Initiatives na shirika jingine linalofahamika kama Twende Mbele ambalo liko chini ya Chuo Kikuu cha Witwatersrand cha Afrika ya Kusini. Ushirikiano huu umelenga kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani, kutoa ushauri wa kitaalamu ili kuhakikisha tunakuwa na rasilimali watu yenye weledi katika taaluma hii ya ufuatiliaji na tathmini.